Hiki kikao ni muhimu sana na kimeanza mwaka 1999. Pamoja na mambo mengine, tunafanya mapitio ya nini tulichofanya kwa mwaka uliopita na kuweza kujiwekea malengo kwa mwaka unaofuata. Lakini kikao kitakuwa tofauti na miaka mingine kwa maana ya kwamba tunaenda kufanya maandalizi ya mkakati wa tano na mapitio ya mkakati wa nne wa afya. Mkakati wa nne wa afya unaishia 2020-2021, lakini kutakuwepo na mkakati wa tano unaoanzia kuanzia mwaka 2020-2021 kuelekea 25 mpaka 26. Sasa pamoja na mambo mengine yote, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kufanikiwa, kwa mfano ujenzi wa vituo vya kutolea huduma. Saa hizi tunavyoongea ni kwamba tuna vituo vya kutolea huduma vipatavyo 486 ambapo vituo vya afya ni 320, hospitali za wilaya 67 pamoja na ujenzi wa zahanati zipatazo 76. Lakini ujenzi tu hautoshelezi, ni lazima uendane na miundo mbinu mingine pamoja na rasilimali watu ambao wanakuwepo katika vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo moja ya madhumuni ya hichi kikao ni kuweza kujiwekea mikakati sasa tutafanyeje ili kuhakikisha hivi vituo vitakuwa viweze kutoa huduma inayotakikana na kuhakikisha tunaweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi. Ukiachia hilo, kuna wadau wetu ambao wamekuwepo kuanzia mwaka 2000 wanaitwa wadau wa mfuko wa pamoja, yani Health Sector Basket Fund. Na wao pia kutakuwa na masuala ambayo tutaweza kuweza kuwasilishwa katika hizi siku tatu tutakazokuwepo hapa, ni namna gani wadau hao wameweza kuchangia, ni vitu gani viweze kuboreshwa ili yale michango yao na fedha wanazochangia viweze kuwa na impact kwa wananchi wa Tanzania. Ukiachia hiyo, kuna swala la One Plan 2. Hiki ni kitabu ambacho kinatupa mwelekeo namna ya kuweza kupunguza vifo vya kina mama pamoja na watoto, na yenyewe kitakuwa na mapitio na wadau watachangia katika maeneo haya. Lakini kama mlivyoona kwenye speech ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya ni kwamba ameelezea swala zima la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ambalo sasa hizi ni tatizo kubwa sana katika jamii zetu. Kwa hiyo mmoja ya vitu ambavyo tutaweza kujadiliana hapa ni namna gani ambavyo tutakuja na programu ya kitaifa ambayo tunatarajia kuilaunch mwezi wa 11, ambapo wananchi wote wanatakiwa washiriki, kwa sababu swala la magonjwa sio kwa kuambukiza ni swala la mtambuka na halitegemei wizara moja tu. Ni wananchi wote kujitambua kwamba ni nini wakifanye ili kuweza kupunguza athari ya magonjwa hayo katika jamii na hivyo kuweza kuipunguzia serikali gharama zinazotokana na kuwatibu wananchi wake ambao wanakuwa wamepata magonjwa haya. Asanteni sana.